Now listen. Ajenda ya Benjamin Netanyahu sio kinyume na Uislamu, namba moja, na wala sio kinyume na watu wa Irani. Kuna mtu anaelewa eh? Kwa hiyo sio vita vya kidini. Mwambie jirani yako sio vita vya kidini. Unapokuwa nabii, yapo mambo ambayo yanakupasa uweze kuyazungumza. Amen. Na unapoyazungumza yale mambo yanafanyika kuwa maneno ya unabii. Nadhani kila mtu anajua sasa hivi kuna vita, amen, ingawa havijatangazwa rasmi kuwa ni vita, full scale war kati ya Israel na nani? Na Irani. Kwa hiyo nataka kuzungumza baadhi ya mambo ya kinabii, mustakabali wa kiungu kwa habari ya kile kinachojiri kati ya Israeli na Irani. Amen. Na napenda ujue na utambue ya kwamba number one, Benjamin Netanyahu yupo katika divine assignment. Sawa eh? Yuko katika jukumu la kiungu. Nilizungumza jambo hili mwaka jana mwezi wa 4 nadhani, mwezi wa 4 mwaka 2024, wakati vita vinaendelea kati ya Israeli na Hamas, na nikaweka bayana kwa mustakabali wa kipindi kile baadhi ya maneno ambayo nilizungumza, nikasema vita kati ya Israel na Hamas havitokuwa na mazungumzo yatakayofikia nini? Muafaka. Hakuna kiongozi, taasisi wala jumuiya itakayoweza kuugeuza moyo wa Benjamin Netanyahu kufikia kiwango cha kufikia maliziano na Hamas ili kukomesha ile vita. Na kipindi kile rais wa Marekani alikuwa ni Joe Biden, na Joe Biden akajaribu kufanya juhudi nyingi kumaliza vile vita, mpaka leo vile vita vinaendelea. Kuna mtu anaelewa? Na umefikia wakati ni kama watu ambao walikuwa wanapiga kelele sana wameishiwa pumzi, mtu wa Mungu. Amen. Sema wameishiwa pumzi. Kwa hiyo unaona Benjamin Netanyahu bado anaendelea kufanya kile ambacho niliona Bwana Mungu amekiweka ndani ya moyo wake. Sawa eh? Now, I want to talk a little bit about kinachoendelea na nini kinaweza kikawa chini ya mazingira ya namna gani. Namba moja, napenda ujue kwamba Benjamin Netanyahu bado yuko katika mwendelezo wa jukumu la nini? La kiungu. Amen. Mwambie jirani yako Benjamin Netanyahu bado yuko katika mwendelezo wa jukumu la kiungu. Mashambulizi ambayo yameanzisha tarehe 13 mwezi huu wa 6, Ijumaa ilikuwa 2025, kinyume na Irani ambapo tunaona alipiga baadhi ya kambi za kijeshi, ameshambulia maeneo ambayo ya vina vya nyuklia, si ndio? Amewaua viongozi wakuu wa kijeshi wa taifa la Irani. Wangapi? Wa 4. Mkuu wa majeshi ameuawa. Amen. Over the night. Vile vile kuna timu maalum ya kijeshi. Amen. Kiongozi wake naye ameuawa. Ukiacha wanasayansi wengine ambao wale mwanasayansi mkuu wa mambo ya nyuklia na baadhi ya watu vile vile wameuawa nao. Amen. Na Irani ikasema itajibu, sema itajibu. Na Irani ikasema, kiongozi wa Irani Ayatollah akasema malango ya kuzimu yataifungukia nini? Israeli. Na Israeli itajuta. Amen. Maneno mazito kabisa hayo. Sema maneno mazito. Lakini Namba moja, unatakiwa uelewe mtu wa Mungu, kile ambacho Benjamin Netanyahu anakifanya kuonyesha ya kwamba yuko katika divine assignment, yeye amekipa jina, si ndio? Amekipa nini? Jina. Yani kile kinachoendelea sasa hivi, Benjamin Netanyahu hajaibuka tu akasema mimi kama kiongozi, sawa, ninaingia vitani kinyume na nani? Kinyume na Irani. No, kile kinachotokea amekipatia jina, sema amekipatia jina, na ni operation ambayo inaitwa ameita inaitwa Operation Rising the Lion. Sema Operation Rising the Lion. Sema tena Operation Rising the Lion. Yani operation ya kumuinua simba. Sema operation ya kumuinua simba. Na akatumia andiko kutoka kwenye Biblia, kitabu cha Hesabu sura ya 24. Kitabu cha Hesabu sura ya 23, sorry, Hesabu 23 mstari wa 24. Ndio Operation Rising the Lion imetokea hapo. Tazama watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa. Kuna mtu anaelewa? Watu wengi hawakujua Operation Rising the Lion imetokea wapi. Kwa hiyo sio ajenda ya kishetani. Sema sio ajenda ya kishetani. Ni ajenda ya kimbingu, na nimekupa andiko hapa. Kabla Benjamin Netanyahu hajatoa oda ya kuishambulia Irani, alienda kwenye ukuta fulani hivi wa maombi kule Jerusalem. Amen. Na wana utaratibu wao ukiwa unaenda kuomba kule. Baadhi ya viongozi wa kitaifa huaga wanaenda kwenye ule ukuta. Unaenda unaandika maombi yako, alafu unayachomeka kuna ule ukuta una vitobotobo hivi. Kwa hiyo unachomeka yale nini? Maombi. Benjamin Netanyahu alienda kwenye ule ukuta kwanza. Ndo akaja na hii Operation Rising the Lion. Tazama watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu ya waliouawa. Nadhani hili neno linaeleweka mtu wa Mungu, kwamba kuna assignment ambayo Benjamin Netanyahu anatakiwa kuifanya pasipo kulala usiku na mchana, sio usiku na mchana, mpaka atakapoikamilisha. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tazama watu hawa wanaondoka kama simba mke. Simba mke ni simba asiona aibu. Mwambie yako, simba mke ni simba asiona nini? Kuna tofauti kati ya simba dume na simba mke. Ni rahisi kusurvive mtu wa Mungu ukikutana na simba dume kuliko kukutana na simba mke. Wangapi wanajua hilo jambo? Ni rahisi sana ukikutana na simba dume ukasurvive kuliko simba jike. Watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa. Kwa hiyo kwa jina lingine hii ni operation ya kumwaga damu. Damu nyingi itamwagika katika hii operation. Na ndio maana vile vile kama kanisa yatupasa kuinuka na kuomba. Amen. Mwambie yako, kama kanisa yatupasa kuinuka na kuomba. Bado najaribu kupata kibali cha kimbingu. Amen. Niwe na session angalau ya lisali moja ambayo itakuwa mubashara. Amen. Kila siku kuanzia wiki ijayo usiku. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hilo likipata kibali, maana yake nadhani kesho asubuhi kwenye maombi ya asubuhi nitalitangaza. Amen. Nilitaka nifanye Jumamosi nadhani. Ilikuwa Ijumaa usiku ule. Kila nilipokuwa nikijaribu kutaka kufanya, moyo wangu ulikuwa unakataa. Nikaenda na nishawaambia watu wa media wajiandae. Amen. Baadaye nikamwambia my daughter pale, I'm not going to do it. Kuna kitu nadhani hakijakaa nini? Sawa sawa. Hallelujah. Lakini mwili wa Kristo tunatakiwa kusimama na kuomba. Now listen. Ajenda ya Benjamin Netanyahu sio kinyume na Uislamu, namba moja, na wala sio kinyume na watu wa Irani. Kuna mtu anaelewa eh? Kwa hiyo sio vita vya kidini. Mwambie jirani yako sio vita vya kidini. Ila kuna ajenda ya kudondosha utawala uliopo.